Maji hapo ambayo inakuona tayari umeingia hewani moja kwa moja. Karibu sana tujifunze neno la Mungu kwa ufupi, lakini leo Kristo tuko na ndugu mpendwa mtumishi wa Mungu pale wa kwanza ataanza kumtambulisha kwako. Karibu jitambulishe ndugu mpendwa.
Kwa majina naitwa ni mtumishi wa Mungu
Amina.
katika kupambana katika njia iliyo salama na ambayo inaweza kunifikisha sahihi, na naomba kuhusika.
Amina sana. Naam, karibu Esh, karibu mtumishi wa Mungu pia.
Bwana Yesu asifiwe. Nami ni mtumishi wa Mungu pia mwinjilisti. Kwa jina ninaitwa Prophet Elshadai God Sky.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina sana. Naam, baada ya utambulisho huo, karibu sana tena sana nikusihi ukaribie sana uweze kuweza kujifunza neno la Mungu kwa ufupi. Naomba tuende kuomba kwa ajili ya neno la uzima ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Tuende kuomba kwa ajili yako mtazamaji mwenzangu, nitaweza kuomba kwa ajili yako pia uweze kujifunza neno la uzima. Huwa napenda kushauri kwamba tumia MB zako kujifunza neno la Mungu. Usitumie MB zako kutembea kwenye magrupu yasiyompendeza Bwana, kujichafua zaidi. Kwa hiyo ni vizuri utumie MB zako kujifunza neno la Mungu. Kila siku napenda kushauri hiki kitu. Kwa hiyo mnaomba niende kuomba kwa ajili ya neno la uzima, na mtumishi wetu El Shaddai atanena neno la Bwana kwa lugha mbalimbali, lakini atazungumza Kikongo, Mkongo, anazungumza Kikongo, anazungumza Kiha, anazungumza pia Kirundi pamoja na Kinyarwanda. Yuko vizuri, Mungu amepaka mafuta kwa ajili ya kazi ya Bwana. Anatembea kila mahali kufikisha injili ya Bwana. Lakini leo tuko naye pia. Kwa hiyo naomba tuende kuomba kwa ajili ya neno la Bwana, lakini atakapokuwa akizungumza kilugha kingine, mfano kama Kiha, nitakutafsiria kwa lugha ya Kiswahili ili na wewe uweze kuwa unaelewa. Haleluya. Amina. Twende tukaombe kwa ajili ya neno. Tunakuheshimu sana Mungu mwenye nguvu, mfalme uketie mahali pa juu palipoinuka. Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya kijana yule ambaye anafuatilia muda huu Bwana kipindi kwa ajili ya neno lako la uzima. Jioni njema tukufu, tumeona Bwana tufunge siku kwa neno, nasi tumesogea mbele zako muda huu na masaa haya. Kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya kijana yule anayefuatilia. Baba kampe nguvu ya kuweza kusikiliza na kuweza kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo, kila mamlaka ya giza inaweza kumfuatilia, kila roho za giza inaweza kumfuatilia, nikienda nazo kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uweza na nguvu, maana bila wewe hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe uketie mahali pa juu palipoinuka. Pokea sifa na heshima na utukufu, nimeomba nikiamini Bwana utaenda kutenda kwa jina lako Yesu Kristo. Amina. Amina sana. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Nipo kwa ajili ya kutafsiri ndefu. Lakini nitakuwa namtafsiria mtazamaji ili aweze kuelewa. Hili mara watu wengi ni wa Tanzania. Amina. Amina sana. Lakini japo kuna wageni pia wengine nao kutoka mataifa mbalimbali. Amina sana. Karibu sana. Amina sana. Subiria. Subiria.
Kera kielewa. Yesu ahabwe icubahiro.
Mungu apewe sifa.
Imana yacu ihabwe icubahiro muriko muratumviriza.
Yesu apewe sifa sana. Mnaotusikiliza,
Turi mu ijambo ry'Imana ryo gutegurwa.
tuko kwenye neno la Mungu la kuandaliwa.
Imana irema umwana w'umuntu
Mungu aliyemuumba mwanadamu
yamuremye kugira azoyikorere, kugira azayimenyekanishe.
alimuumba akitaka aje amfanyie, alimuumba ili aje amjue, amjulishe.
Yamuremye kugira azobe userukira Imana ku isi.
Alimuumba ili aje awe mbalozi wa Yesu duniani.
Abarozi.
Amina.
Natwe ntabwo twaje mu isi nk'abaje kuyebayeba.
Na sisi tulikuja duniani kama watu waliokuja kutembea.
Hatukukuja duniani kama watu wanakuja kuzurura zurura.
Amina, amina.
Twaje mu isi kuri gahunda y'Imana.
Amina sana.
Tumekuja duniani kwenye shabaha ya Bwana.
Amina sana.
Hatukukuja kuzurura.
Amina sana.
Ndugu yangu, usiishi Tanzania duniani, ardhi ya Tanzania, usijiwaze kama umekuja zurura. Umetiwa duniani ili uwe abarozi, ambassadors of the God.
Amina. Amina sana. Amina sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ndugu wapendwa, mnapotusikiliza kwa siku ya leo, sio injili tunataka kuwahubiria kwa siku ya leo, ni injili ya kuacha dhambi.
Amina. Amina sana. Amina sana.
Tunaenda kusoma Biblia, ni kitabu cha Luka Sura yake ya 17 mstari wake wa 11 hadi wa 19.
Amina.
Yesu akaponya wenye ukoma wa 10. Haleluya!
Amen.
Amen.
Yesu Kristo akiza abanyamibembe 10.
Mungu akaponya wenye ukoma 10.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Muri abo benye mibembe 10, 9 nabwo baje gushimira Imana,
Kati ya hao wenye ukoma 10, 9 ndio walioweza kurudi.
hawakuja kushukuru.
9 ndio ambao hawakuweza kurudi kuja kushukuru.
Lakini mmoja ameona matendo yenye Kristo amemtendea, akasema acha nirejee nyuma nikamshukuru Bwana wa mabwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Umwe wakorewe neza na Yesu muri babandi 10 aragaruka gushimira Imana.
Mmoja kati ya wale 10 ndiye aliyerudi kuja kumshukuru Mungu.
Abariko muratumviriza muri mu bihugu bitandukanye,
Nao tusikiliza mlioko katika mataifa mbalimbali.
reka dusome ijambo ry'Imana.
Acha tusome neno la Mungu.
Ni Luka ikigabane ca 10
Luka sura ya 10
umurongo wa 11
mstari wa 11
gushika ku wa 19
mpaka 16 na 9.
9. Yesu akiza abanyamibembe 10.
Yesu akawaponya wenye ukoma 10.
Nuko bari mu nzira.